Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Jana mtakumbuka imeluka klipu katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Bashiru Kakurwa alitoa kauli alipokuwa pale Dar es Salaam kwamba kumekuwa kuna haja kubwa sana ya kuwaandaa vijana ili waje wawe viongozi shupavu kama walivyokuwa viongozi shupavu akina Mzee Nyerere, akina Kawawa, akina Mandela, akina Nkrumah, akina Aimé Césaire, akina Amilcar Cabral na watu wengine wengi sana viongozi katika ukanda wa Afrika na duniani kote kwa ujumla. Lakini kwa sehemu kubwa alichokuwa anakizungumzia, alizungumzia yeye kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini si tu kama katibu wa Chama cha Mapinduzi, kama mwalimu, kama mtu anayeweza kutupa direction sisi vijana, kwamba yeye hata sita kutuambia ukweli na hata sita kutukaripia na hata sita kutuonya pale atakapokuta kwamba sisi kama vijana tuliopata bahati ya kuliongoza taifa hili tunapotoka. Lakini kwa sehemu kubwa alizungumzia kwamba sisi vijana tuna potentials, kwamba tuna vitu vikubwa sana vimejificha ndani yetu, na kwamba ni muhimu sasa wao na mpango wa kitaifa kuendelea kuandaa viongozi hawa vizuri. Na akasema moja ya viongozi ambao anadhani baada ya mpango huo kukamilika wataanza ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda na mkuu wa mkoa wa Mbeya ambaye alikiri kwamba ni mwanafunzi wake, yani Albert Chalamila. Sasa mimi kiukweli nilipokea kauli ile kwa mikono miwili sana. Kwanza nilitafsiri kwamba Dr. Bashiru Ali Kakurwa anafahamu kwa yakini kabisa kwamba ana vijana wachapakazi, ana vijana ambao tuna kiu ya kuendelea kushibishwa na skills za uongozi kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku. Utakumbuka mimi kwa mfano Dr. Bashiru Ali Kakurwa ni mwalimu wangu wa kozi mbili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amenifundisha kozi ya mbili za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kozi ya kwanza amenifundisha mwaka wa pili first semester ya Public Administration, yeye akiwa ni assistant lecturer, akiwa anamsaidia Professor Lwekaza Mukandala. Lakini kozi ya pili pia alitufundisha masuala ya organization behavior, ambayo pia alikuwa ni kama assistant lecturer akimsaidia Professor Mkandala. Kwa hiyo hizo ni kozi mbili ambazo alinifundisha mimi, lakini zaidi amekuwa ni mwalimu wangu na amekuwa ni mwenyekiti wangu katika tume ambayo Mheshimiwa Rais aliiunda, tume ya kuhakiki mali za chama. Nikiwa kwenye tume ya kuhakiki mali za chama, aliendelea sana kunisihi kwamba mimi ni kijana ambaye nina uwezo kukua vizuri katika uongozi, lakini zaidi niweze na nipende zaidi kujifunza, kusoma, kusikiliza, kupata ushauri, na pengine yale yote nikiyachanganya basi tunaweza tukaenda mbele. Pia nilizungumza na ndugu yangu Makonda, akasema, ndugu yangu Chalamila, Dr. Ali Bashiru, Dr. Bashiru Ali Kakurwa wamemtafsiri vibaya kwenye mitandao mingi. Wanadhani kwamba sisi kwa kuwa ni viongozi basi tumepewa dongo kwamba lazima twende tukasome alafu ndipo tuwe viongozi bora. Nataka nikuelezeni jambo moja. Hata hao waliotafsiri hivyo wajue. Kwa mfano kama mimi sijawahi kulisiti mtihani wa kidato cha 4, sijawahi kulisiti mtihani wa kidato cha sita. Nina degree yangu ambayo pia Dr. Bashiru ameshiriki kunifundisha. Nina masters pia ambayo maprofesa wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameendelea kunifundisha. Lakini usomi wa kwenye madaftari si usomi wa huku tuliko sasa. Huku kunahitaji tena tunajifunza kwa vitendo uongozi. Kwa hiyo kwenda kusoma sio dongo hata kidogo. Manake ni kwamba anawiwa tukue zaidi, tuelimike zaidi, tuwe na skills zaidi, tuwe powerful katika administration knowledge kwa upana wake. Sasa kama kuna tafsiri nyenza baada ya hapa, mimi naamini kabisa kwamba ni tafsiri chonganishi ambayo ilidhamiria kuchonganisha kati ya alichokisema Dr. Bashiru ambacho ni cha msingi, ni cha ukweli kwetu kama vijana, na alitumia sisi kama sample, na mimi najidai hata kutumika kama sample na dokta, kwa sababu ameamini kabisa kwamba bado sisi ni vijana wake ambao lazima tukue ili kesho tuje tuwe kama kina Nyerere. Kwa hiyo I believe kwamba Dr. Bashiru asije akachoka sisi kutupatia direction, viongozi wengine wasije akachoka sisi kutupatia direction, lakini viongozi wanaotupatia direction kamwe wasiwe na sura ya kifisadi, sura ya rushwa, sura ya utapeli, sura ya choyo.
Sura ya chuki, sura ya husuda, wawe na sura kulipeleka taifa mbele na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Subscribe MCL Digital.